Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Elimu yetu bado inatufundisha na kujaza vichwa vya watoto wetu matope tupu. Mfumo wetu wa elimu unahitaji kubadilishwa na kuleta mfumo utakaowapa watu elimu ya kuweza kuwa bora zaidi, kubuni, kutafiti, kuvumbua, kuendeleza mazuri, kukataa mabaya na kujitambua. Unawezaje kumpa mtu mali yako halafu ukaenda kumuomba msaada, kukopa kutoka kwenye mali yako halafu unarudi unashangilia? Unakopeshwa mali yako ile ile tena kwa riba kubwa kabisa. Hayo ni maneno ya John Heche ambaye yeye alizungumza kuhusiana na elimu ya Tanzania vile ambavyo imekuwa ikiendelea. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele.
6, 77, 70, nadhani 78. Kile kitabu kilikuwa cha kusoma na kuandika. Utasikia huyu ni Juma, Juma ana dada, dada Juma ni Loza, Loza ni mtoto mdogo kuliko Juma, rafiki yake Juma ni Damas, dada yake Damas ni Serina, baba yake Juma amekwenda kununua mchele na samaki. Usiku wa leo watapika wali na samaki. Waliosoma muda huo wote tulisoma hicho kitabu wananielewa, na tulikuwa tunashika kwa kichwa, na mama yangu anasema. Sasa mtihani sasa unapokuja, dada yake Juma ni nani? Dada yake Juma ni Rosa. Rafiki yake Juma ni nani? Rafiki yake Juma ni Damas. Tiki. Baba yake Juma na alienda kununua nini? Alienda kununua mchele na samaki. Jana walipika nini? Walipika wali na samaki. Ukijibu huyo unatia tiki, umeandikiwa 100 kwa 100, unaenda nyumbani na baba yako anachekelea eti mtoto na akili. Hiyo ni shule? Hiyo ni elimu matope. Wenzenu wanachimba, wanajifunza kuchimba madini, wanaenda anga za juu. Elimu ya kipuzi kabisa inafanya muwe wanyonge kwenye nchi yetu. Elimu tunayoitaka ni ile inayodadisi, inahoji, inabisha, inauliza. Hapa tungekuwa zinazunguka mikononi mwenu. Sasa kwa sababu hela nyingi inaondoka inaenda serikalini, mifukoni mwenu kunakuwa na ukata kwa sababu ya kuagiza vitu vya nje badala ya kulima. Na ndio maana tunataka viwanda vya hapa hapa. Sasa serikali hii viwanda vingi hatuna, tunaagiza mpaka vijiti vya kuchokolea meno vinatoka China, wakati pale Mafinga tuna msitu mkubwa. Mnaona ni fahari eti mmeagiza vijiti vya kuchokolea meno. Na kuagiza hiyo vijiti unahitaji pesa ya kigeni. Pesa ya kigeni maana yake utatoa kodi. Ndio maana mifukoni mwenu humo hela hazipo, ziko chache, mzunguko ni kidogo, mnaishia kwenda kubeti. Umekopa Songesha, umekopa Empower, umekopa na nini tena? Mnajifanya mjui eh? Nini? Nipige tafu, halafu nini? Na nini tena? Vikoba. Kote huko na madeni. Saa nyingine unakopa huku, unapeleka huku, unazungushia huku. Hela haipo. Mwarobaini wake ni kupata viongozi makini watakaoisimamia serikali na kuikosoa. Ardhi Mungu ametupa kubwa yenye rutuba, lakini kuwa na ardhi ni jambo lingine, kunufaika na ardhi ni jambo nyingine. Unahitaji akili kunufaika na ardhi. Mwanamuziki mmoja anaitwa Bob Marley, vijana si mnapenda reggae, si mnapenda reggae? Kwenye wimbo wake unaitwa Rat Race, anasema in the abundance of water a fool is thirsty. Yani katika
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.